Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi chako Daqaiq Ramadhan, dakika za Ramadhan. Leo hii tutaishi na hadith kama fi al-Bukhari, hadithi ambayo kwamba imepokelewa katika Sahih al-Bukhari an Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Ubadah bin Samit asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesema, man taara min al-layl, yoyote mwenye kuamka, yani man taara min al-layl ay man istayqadha min al-layl, yoyote mwenye kuamka usiku kabla ya kufika salat al-fajr, faqala, alipoamka akawa ni mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Thumma qala, kisha akasema Allahumma ighfir li au daa ustujiba lah fa in tawaddaa wa salla qubilat salatuh. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote mwenye kuamka katika usiku kabla kufika asubuhi, yani kufika salat al-fajr, akawa alipoamka akasema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah. Na haijalishi ukianza subhanallah ama alhamdulillah, lakini hadithi imekuja alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema maneno kama haya, thumma daa, kisha akaomba Allah subhanahu wa ta'ala, au qala allahumma ighfir li, akasema ewe Allah nisameh, ustujiba lah, anakubaliwa. Fa in tawaddaa wa salla qubilat salatuh, akienda kutawadha akaamua aswali, sala yake inakubalika. Kwa hivyo ahibat alkiram, hivi ndio jinsi ya kuomba, na ambapo kwamba kitu ambacho kwamba kimekuja kwa msingi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal ahibat alkiram, katika sunna ya kuomba ni kwamba uwe ni mtu ambaye kwamba unalia, unajiliza, unajitoa machozi wakati ambapo kwamba unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi iliyopo katika Sahih al-Jami, hadithi nambari 4113, qala alayhi salatu wassalam, ainani la tamassuhuma an-naru yawm al-qiyamah, macho mawili kamwe hayatawahi guswa na moto siku ya Kiyama. Ya kwanza, ainun bakat min khashyati llah, macho ambayo kwamba imelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na macho ambayo kwamba imekuwa ni yenye kusita katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ndiyo jinsi ya kuomba na vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Omba na iwe kheri kwako na utuombee sote ambao kwamba ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.